Kwenye haya maisha hakuna anayetamani kufikwa na matatizo. Kila mmoja anatamani aamke asubuhi na tabasamu nzuri usoni mwake. Lakini wakati huo huo Mwenyezi Mungu lazima atupe mitihani mbalimbali, maana mitihani ni ibada. Kuanzia mwaka 2024 hadi leo hii, wakazi wa Katubuka wamekumbwa na adha kubwa ya kimazingira na vitu vyao vya thamani, vilio vya kina mama vikisikika na wanaume wakiwaza ni wapi watapeleka familia zao, na watoto wakiwa hawaelewi ni wapi pa kuelekea baada ya kutoka shuleni. Hapo hapo majirani zetu tulioishi nao vizuri wakitusaidia kutupa hifadhi. Swali ni moja, je, tutakaa kwa majirani zetu milele? Na ni wapi tutaelekea baada ya hapa? Du, hiyo ndiyo hali inayoumiza zaidi, na ule usemi wa ningejua huwa unakuja mwishoni mwa sentensi ndipo unapotimia. Inalazimika baba, mama na watoto wachangie chumba kimoja ili mradi waweze kujistiri. Embu fikiria ungekuwa ni wewe. Ni maumivu makali wanayopitia wenzetu, ila popote kwenye ugumu basi jua kuna wepesi. Mwenyezi Mungu atawanusuru na kazi wa Katubuka kwa jicho la tatu wanakuhitaji sana. Asante kwa kusikiliza makala hii fupi. Jina langu ni Rahma Bilali. Endelea kufuatilia Anwaary TV.